Mazito. Na leo ninataka nikwambia kwamba kama Mungu atakusaidia na uweze kuhitimu kwa hili jambo, maisha yako yatakuwa na uheri na pia yatakuwa na urahisi. Ninaongea maneno mawili, utakuwa na uheri na utakuwa na kitu kinaitwa urahisi wa maisha. Lakini ili uyapate maisha haya rahisi, kuna mambo ambayo yanaweza kuonekana ya kwamba ni mazito kwa kuyatimiza ili uweze kufikia kwenye uheri na urahisi wa maisha. Na kuna watu katika Biblia ambao walitembea pamoja na Mungu huyu ambaye hupeana uheri na hupeana urahisi wa maisha. Maana ili upate uheri wa maisha na urahisi wa maisha, lazima kwanza ujuane na anayepeana huu uheri na urahisi wa maisha. Jambo la kwanza, lazima ujuane na yeye, na anaitwa Jehova Mungu wa mbinguni. Praise the name of the Lord. Huyo ndiye hupeana uheri na urahisi wa maisha. Ninaweza nikatumia hivyo, nikaongea hivyo, na ninaamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Bwana atukuzwe. Nasema uheri na nimokwaria uheri na ya uheri ni kusema ya kwamba ni kupata wingi wa mambo yale ambayo unayahitaji na mazuri. Wingi wa mambo yale unahitaji na ni mazuri yale mambo, huo ndio unaitwa uheri. Yaani huyo mtu amepewa na amekirimiwa, amepewa na ameongezewa. Bwana atukuzwe. Yaani kama huyu mtu tuseme ya kwamba anataka tuseme tuongee kuhusu pesa, yaani unahitaji shilingi 1,000, Mungu anaweza akakupatia milioni baadaye ya 1,000. Kwa hivyo una uheri wa wingi wa amani. Praise the name of the Lord. Na asubuhi ya leo nilipokuwa ninaangalia katika uheri, ili uweze kupatikana, kuna hatua ambazo unahitaji uzichukue, na hizi hatua ndizo nilikuwa ninaangalia na ninaona ya kwamba kwa wengine wetu labda zitakuwa ni zito, na labda zitakuwa ni zito kwa sababu naye adui ama shetani hataki ufikie katika uheri wa maisha yako. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe wenda kwambarara rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, rĩrĩa rĩothe wenda kĩrathimo, rĩrĩa rĩothe wenda ũtugi wa Ngai ũkorwo wĩ hamwe nawe, nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai nake endaga nawe wĩke, ama kuna mambo Mungu hutaka ama uhitaji nawe ufanye ili uweze kufikia huu uheri. Praise the name of the Lord. Genesis 12. Genesis 12. Huyu ni mtu ambaye anatufundisha kuhusu kutembea pamoja na Mungu. Mwathani agocwo. Na Ngai, maũndũ marĩa Ngai aragia rĩngĩ matikoragwo marĩ mahũthũ, si mambo rahisi. Na watu wale wote wanataka kutembea na Mungu lazima ujiandae, kwa maana Mungu anaweza akaongea chochote na anaweza akaongea lolote. Huyu ni mtu ambaye anaitwa Ibrahimu, na Ibrahimu alipomuoa Sara, babake alikuwa anaitwa Tera, na babake Ibrahimu alikuwa ni mwabudu sanamu. Alikuwa na miungu mingi sana ambayo ilikuwa inaabudiwa. Bwana atukuzwe. Na Ibrahimu naye akawa alizaliwa na moyo wa Mungu. Unajua kuna mtu ambaye unaweza jipata katikati ya watu waovu, lakini ndani yako kuna moyo wa Mungu. Wewe unasikia kwamba mimi sitaki kufanya haya mambo, mimi sitaki kuchanganyikana na hawa watu, mimi sitaki kulifanya hili, kwa sababu ndani yako kuna moyo wa Mungu. Hata labda hujaingia deep sana kwa salvation ama hujamjua Mungu sana, lakini ndani yako, kwa maana kuna moyo wa Mungu, kuna mambo yanakuzuilia ama kuna roho inakuzuilia kuingia kwa mambo mengine yasiyofaa. Praise the name of the Lord. Ibrahimu alikuwa na moyo wa Mungu.
Na wakati Mungu alimwangalia, najua jambo la kwanza wacha nikwambie, ukiwa na moyo wa Mungu na ukatae kufanya kama vile wengine wanafanya, maroho ya kwenu ama maroho ya area ile yataanza kupigana vita na wewe. Twĩ hamwe? Mwathani arogocwo. Na ndio maana unaweza jipata ya kwamba labda ni wewe umeokoka tu kwa familia, na wewe ndio unapatanaga na mambo mazito, maana zile falme zinapigana na familia yako zote zinakuelekea wewe, maana wewe ndiye haufanyi kama vile ambavyo hayo maroho yanataka kufanywa. Mwathani arogocwo. But there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Ibrahimu, vita ya kwanza aliyopatana nayo ni kuoa msichana mrembo sana, msichana ambaye akionekana alikuwa very good, very smart and alikuwa very beautiful. Lakini alipofika kwa Ibrahimu, maroho ya kwao yakaanza vita na yeye, akakosa mtoto. Amen. Akakosa mtoto. Na kukosa mtoto kwa Sara ni kwa sababu ya yale maroho ya kule yanapigana na Ibrahimu, yanapigana na yeye. Na ndio maana unaona ya kwamba wakati mwingine unaweza pigwa na mambo mpaka watu waje wakuambie kwamba ni kwa sababu ulikataa kulifanya jambo fulani. Twĩ hamwe andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. No Ngai, Mungu akamwangalia Ibrahimu na akamhurumia. Neno linasema ya kwamba from verse number 1, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Verse number 3 inasema ya kwamba nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Verse 4 inasema ya kwamba basi Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Praise the name of the Lord. Hili ndilo jambo zito katika maisha ya mwanadamu. Praise the name of the Lord. Mungu alipomwangalia Ibrahimu akaona ya kwamba lazima amtoe katika eneo, amtoe katika ile sehemu, amtoe katika ile jamii, amtoe katika ile imani ya kwao, amtoe katika ile miungu ya kwao. Basi Mungu akamwambia Ibrahimu, sasa ili niweze kukubariki, ili niweze kuyafanya haya mambo, lazima utoke. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Naamini Ibrahimu kuna mambo mengi sana aliangalia na akashindwa kana kwamba huyu Mungu ni wa kweli kabisa, maana ni sauti amesikia. Amen. Na sio ya kwamba wamepatana na Mungu life life, ni sauti amesikia inamwambia toka uende, toka uende. Yaani hii hatua ama hii nafasi ya kuchukua hatua, amen, ya kutoka na kwenda, hii ndiyo jambo zito sana. Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno harĩ mĩtũrĩre ya andũ a Ngai, kuoya ikinya rĩa ũrĩa Ngai arakwĩra. Maana wakati mwingine hata ukishare na watu na uambie vile ambavyo ulisikia, watu wengi hawatakuunderstand. Praise the name of the Lord. Maana chochote Mungu anaongea, naweza sema ya kwamba kwa macho ya wanadamu inaonekana kama sio hivyo. Ũguo arauga ta atarĩ guo. Na ukienda kuwauliza ama kuambia vile ulisikia na kuwauliza kama ufanye, wengine watakwambia hapana, hebu enda usikize vizuri. Wengine watakwambia hii sauti si ya Mungu. Mwathani arogocwo. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Ibrahimu Yeye alichukua hatua kama vile Mungu alimwambia na akatoka, kama vile Mungu alimwambia na akafanya, kama vile Mungu alimwambia. Praise the name of the Lord. Na hili ndilo jambo zito katika maisha. Lakini wakati Ibrahimu alichukua hii hatua, Mungu alimwambia nitakubariki, nitabariki uzao wako, nitakuongeza, nitailikuza jina lako, nitafanya ABCD. Mungu akamwambia yale mambo yote atakayoyafanya kama atakubali kutoka. Ibrahimu naye aliposikia hayo mambo, aliacha familia yake, akaacha watu wao, akaacha urithi wa baba yake. Praise the name of the Lord. Na akatoka akaenda. Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ. Nimekuja kuona ya kwamba watu wengi tumetamani sana na tunataka sana kutembea pamoja na Mungu, lakini sauti ya Mungu kwetu, praise the name of the Lord, ama vile Mungu atakavyoongea, sijui kana kwamba utaweza kufanya. Unataka uheri wa maisha? Praise the name of the Lord. Hebu inua mkono, sema Baba nisaidie. Sema tena, sema tena. Amen. Weka mikono chini. Maana hapa asipokusaidia sio rahisi. Mwathani arogocwo. Wakati mwingi mambo yale Mungu anaongea ni mazito, ni mazito. Bwana atukuzwe. Na watu wale wote Mungu alitembea pamoja na wao, wengine wao hakuwaongelesha mambo rahisi. Nilikuwa ninaangalia mtu kama Jeremiah. Jeremiah wakati ambao Mungu alimuita, Jeremiah alikuwa amepanga kuoa, sijui kama unajua, na alikuwa na msichana mzuri sana, lakini Mungu akamwambia hutaoa. Alimkataza kuoa, akae hivyo, na ilibidi afuje hiyo kochi. Na ukifuata sana unasikia baadaye huyo msichana, ili Jeremiah asimwangalie sana, aliuliwa. Mnanyita? Sio jambo rahisi, sio jambo rahisi hata kidogo. Maana kuna mambo mengine Mungu atakwambia kama ungetaka tuandamane na wewe, hii acha, ili achana nao. Praise the name of the Lord. Na mahinda mangĩ Ngai rĩrĩa arakanania maũndũ makoragwo merehete already. Juzi tulienda mahali kutembea, tulikuwa maombi kwa familia fulani, na wakati tulimaliza hayo maombi, ni kwa mtu mmoja ambaye Mungu amembariki na amemuinua sana. Familia yake yote wakakusanyika, kawaita wote, kaniita kama mchungaji wake nimuombee. Nikaenda kaomba. Baada ya maombi tukaletewa chakula, kakula tukamaliza. Bwana atukuzwe. Halo. Yule mzee akasema watu waletewe vinywaji, wakaletewa. Mimi akaniambia kwamba wewe pamoja na yule mlikuja, tulikuwa na yeye, amen, mtakunywa ile ambayo tunakunywanga na pasta wetu. Bwana asifiwe. Na ikatumanwa na ikaletwa na ikawekwa hapo. Kaambiwa ya kwamba pasta wao akaniambia, pasta wetu tukiendelea na kuongea angekuwa saa hii amemaliza bili, glass mbili. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu ya ile sheria ambayo Mungu aliweka ndani yangu, unajua labda kuna watu ambao waliitwa na Mungu na hawakupewa mipaka. Bwana asifiwe. Lakini mimi kwa ulevi nina mipaka. Mimi siwezi nikakunywa pombe. Mimi siwezi nikatumia hizo vitu za kufanya akili za mtu zikose kuwa sawa, maana ninadili na Mungu ambaye every time anahitaji akili zangu azipate zikiwa sawa. Ngai ndarenda kĩndũ o gĩothe kĩngĩkoroga hakiri ciakwa. Nikamwambia mzee, mimi nitatosheleka na chai. Akaniambia hapana, hii tumekunywa na mapasta, hii tumekunywa na mapadre. Bwana asifiwe. Kaniambia hata kuna mahali wanakutananga wanakunywa. Nikamwambia na mimi sijaitwa hivyo. Kwa maisha yangu ninayo mipaka, kwa sababu ninataka kutembea na Mungu. Kitu ingine ninataka uheri wa maisha. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Kushangaza ni ya kwamba wale watu tulikuwa tunaomba na wao wanasema amen, wanasema haleluya, mpaka wanalia machozi. Hey, niliona kila mtu ameshika chakula na Guinness. Bwana asifiwe. Wĩra ũcio ũngĩ gwathũkire o rĩmwe, kuliharibika mara moja, gwathũkire o rĩmwe. Mwathani arotũgĩra. Amen. Niliangalia nikaona kila mtu ameshika yake na ameshika chakula. Nginya mũirĩtu ũngĩ wĩ hau anjĩra ndĩmũhoere mũthuri. Rĩu ngĩrigwo ũyũ rĩ, ona hatirĩ bata wa kũhoera. Unajua kuna mambo mtu anaweza akafanya uangalie uwachane na yeye. Maana hata wewe kama ni wewe unaweza omba ya kwamba mtoto wako aolewe msichana kama huyo. Ararĩanĩria irio na Guinness. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Amen. Kama mimi siwezi taka Maesani Emmanuel awe msichana kama huyo, ni wanani huyu ninaombea aolewe na huyu? Akombolewe kwanza. Praise the name of the Lord. Ama apate wengine ambao wako na huku wanafanana na yeye, lakini sio kwa maombi ya Bishop Mûirûrî. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo itakugharimu. Ibrahimu aliambiwa toka uache. Kuna vitu utaambiwa uache, na my friend, kuacha ndiyo gumu, kuacha ndiyo gumu, kuacha ndiyo gumu. Kusikia sauti ya Mungu na kuitii sio jambo rahisi. Amen. Watu wengi wanasema tumeokoka na Yesu ni Bwana, lakini kusikia sauti na kutii ni ngumu sana. Jana mahali nilikuwa nahubiri, nilikuwa naambia watu kama unampenda Mungu na umeamua kutembea na yeye, jiandae, Mungu atakukwaza. Halo? Hebu niulizie mwenzako, ushawahi kwazwa na Mungu? Bwana asifiwe. Halo? Ndienda ukwira mundu wa Ngai, Ngai ũyũ no akwĩnge ũharagane. Mwathani arogocwo. Mungu anaweza akakukwaza, na saa zingine anakukwaza kwa sababu labda amekuitisha kitu fulani. Saa zingine atakukwaza kwa sababu saa zingine amekwambia jambo fulani na kwako ni nzito. Bwana atukuzwe. Kwako ni nzito sana. Nilipofungua hili kanisa, wakati mmoja nilikuwa kwenye maombi, nilikuwa namwambia Mungu atupatie pesa tulipe hall, nilipe nyumba yangu, pesa za kukula na whatever. Pesa ndio ilikuwa shida yangu, na nikafast, nikaenda kwa maombi. Baada ya kumaliza maombi, mfuko wangu ulikuwa na only 50 bob. Nikapanga ndio nitafungua nayo, niende kwa hapa kwa hoteli nyingine nikule, alafu nigojee Mungu. Nikienda kumaliza maombi nisikia sauti, Mûirûrî, hiyo 50 bob nataka upelekee mama fulani. Nikamwambia Mungu, haiwezekani, sio wewe unaongea. Praise the name of the Lord. Maji nimetoka fasting na hii ndio nimepanga kufungua nayo. Kaambia Mungu, sio wewe unaongea. Mungu akaniambia ni mimi, pelekea huyo mama. Nikaambia Mungu, ujue sio unaongea, si unajua sijui kwake. Amen. Mungu akaniambia nitakuonyesha. Bwana asifiwe. Basi nilitoka, ninasikia Roho Bwana akiniambia pita hii njia, nikapita, nikapita, nikaenda vile aliniambia. Nilisikia nimeambiwa gonga hiyo mlango, na kweli nilipogonga huo mlango, huyo mama ndiye alitoka. Mwathani arogocwo. Mungu akaniambia mpatie hiyo 50. Nikatoa kuniona, maana ajue ni mimi ni pasta wake. Hey, Mwathani arogocwo mũtungatĩri. Saa hiyo nimekwazika. Halo, unasikia kiondo na uko ndani, lakini hiyo pesa nilitoa nikampatia. Wakati nilimpatia akaanza kuniambia, nilimwambia amen na nikatoka nikaenda, hata sikungojea ushuhuda, maana nimekwazika. Praise the name of the Lord. Huyu Mungu anaweza akakukwaza. Praise the name of the Lord. Ibrahimu kuacha mali ya baba yake, usikubali, usifikirie lilikuwa jambo rahisi. Hapana. Eh? Andũ a Ngai, maũndũ marĩa tũtigĩte Tutiatigire njohi tondu nĩ ndũrũ. Ian. Mwathani arogocwo. Halo, hata hiyo kari nasikiaga ndio nzuri sana. Mtu akikunywa inarewesha vizuri. Hebu angalia mwenzako kama ashai. Ashai. Wewe kumwangalia tu utajua uso kama ashawai. Bwana asifiwe. Hiyo kari, mimi nasikiaga hiyo kari ndio nzuri zaidi. Praise the name of the Lord. Lakini hatukuacha kwa sababu ya kwamba tuliharibikiwa nayo. Hata saa hii tukinywa haitatuharibikia, ni kuamua tuliamua, maana alituambia tuache. Halo, Bwana asifiwe. Na saa zingine tunaiona, kwanza wale ambao washapitia, ukiiona unajua vile ina taste. Ukiiona tu. Mwathani arogocwo. Eh? Halo, nginya ũkona kanyamũ gaka kama ni mwanaume haka kakitu kana. Amen. Kwa maana anasikia na anakumbuka vile ilikuwa ina. Oh my God. Inua mkono Jehova, sema Jehova saidia. Sema Jehova nisaidie. Nifuate uamuzi wangu ili nipate uheri wa maisha. Sema tena Jehova nisaidie. Praise the name of the Lord. Wapendwa, sio rahisi, sio rahisi hata kidogo kuacha. Sio rahisi hata kidogo kutii. Na wakati mwingine Mungu atakuitisha. Kuna mama mwingine ambaye ni mtu, hata nimuite tu mtu, anasemekana alikuwa anatembea lakini akaanguka kwa shimo. Alipoanguka kuna ile manini inaitwa mizizi ya miti ilikuwa kwa ile shimo na ilikuwa kubwa. Mama huyo mtu akarukia hiyo mizizi akaishika. Akiwa ameishika hivyo, amen, akaanza kuomba Mungu amtumie msaada amkomboe mahali pale. Bwana asifiwe. Wakati alikuwa naomba, alisikia sauti, achilia nikuokoe. Praise the name of the Lord. Kaambia Mungu ndũngĩka ũguo. Amen. Gũkũ nĩ ta kũhendererio, rekia ngũhonokie. Naye ameshika. Sasa mawazo yake yalikuwa Mungu atatuma mtu amshike amvurute, lakini yeye Mungu alimwambia achilia nikuokoe. Bwana atukuzwe. Huyo mtu akashika hiyo mti, akamwambia Mungu, kama vile uishivyo, mimi naomba uniokoe tu nikiwa wapi? Hapa, nitumanie. Sasa wakati mwingine huwaga tunataka Mungu atusaidie, lakini atumie akili zetu. Ndona? Yaani urenda Ngai aguteithie, no niwe ũronia Ngai gacĩra karĩa kũge. Oh my God. Si tumalizane na hiyo. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nisaidie kwa akili zako na kwa njia zako mwenyewe. Mwambie tumia nguvu zako na akili zako na uwezo wako unisaidie na uniokoe. Yesu makofi. Alichoka sana, maana alikataa kuachilia. Baada ya kuchoka sana, akaambia Mungu, sasa maana umeniachilia na umeona sasa nife na nimekuomba huu wakati wote, lakini sauti ilikuwa achilia nikuokoe. Huyo mtu akachoka, mikono ikalemewa, na sasa ikabidi hawezi fikiria tena. Imagine wakati huu wote na ile masaa yote Mungu alianza kumnenea, aachilia muokoe. Huyu mtu wakati aliachilia sasa ndio akufe, alipata ya kwamba mahali alikuwa amebakisha ili afike chini ilikuwa only one step. Praise the name of the Lord. Ilikuwa only one step afike chini. Sasa hii wakati huu wote amechoka, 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 alikuwa hey, my God, wacha Mungu atumie akili zake. Praise the name of the Lord. Na if God amekuambia kwamba do this, fanya bila kuuliza swali, anajua sababu ya vile amekuambia hivi. Mwathani arogocwo. Amen. Tukiangalia katika kitabu cha John 2, Yohana 2, utaenda kusoma zaidi, andika tu, lakini utaenda kusoma Yohana 2, John 2. Yohana 2 inaongea kuhusu Yesu Kristo wakati ambao alikuja, aliitwa kwenye harusi Kana ya Galili. Na wakati aliitwa Kana ya Galili, Bible inasema ya kwamba wakati walikuwa naendelea na sherehe ya harusi, divai ikaisha. Na mama yake akaenda akamwambia kwamba divai imewaishia. Akamwambia kwamba mama, nina nini na wewe? Akamwambia mimi wakati wangu haujafika. There is time huwaga tunahitaji miracle, lakini wakati wa Mungu haujafika. Tuko pamoja? Kwa hivyo lazima ungojee na umwambie Bwana kwa wakati wako. Alafu mwambie Baba, nisaidie kungojea wakati wako, maana Mungu ana wakati wake. Yesu Mungu Maria kwa sababu anajua Yesu na anajua vile anaogeanga. Kwa sababu mimi nafikiria, Bwana asifiwe, Maria onetio vituko ni Yesu. Amen. Unajua Bible haijaongea, haijaandikwa mambo mengine, lakini ninafikiria kama Maria alikuwa anamaliza unga ama anamaliza sukari. Yesu anamwambia kwamba chukua hiyo kitu unawekaga sukari, enda ujaze mchanga. Bwana asifiwe. Amen. Mary anaenda anajaza mchanga, akifika kwa nyumba yote imekuwa sukari. Tumsifu Yesu Kristo. Ndĩciragia Mary maũndũ marĩa ekithĩtio nĩ Jesu marĩ maingĩ mũno. Maana hapa aliambia hawa watu, nimekuja niwaambie kwamba wale walikuwa wasimamizi, akawaambia nimekuja niwaambie lolote atakalo liwaambia. Amen. Msicomplain, msimrudishie, nyinyi mfanye vile atakavyo waambia. Praise the name of the Lord. Wakati wa Yesu ulipofika, alipoenda kwao, aliwaambia kwamba ile mabaradhuri ama kulikuwa na nyungu, kulikuwa na mitungi pale nje, na hiyo mitungi ilikuwa ya kutawadha, ya kuosha miguu na mikono. Bwana asifiwe. Na ilikuwa ya mawe, lakini ndani Bible inasema kulikuwa na mitungi ile ambayo ilikuwa imewekwa hii divai, ile ambayo ilikuwa kwa harusi, ile ambayo iliisha divai. Yesu hakuambia wajaze hii, na hiyo ilikuwa ya fedha. Bwana asifiwe. Halo? Yesu hakuambia wajaze hii maji, aliwaambia ile ya kunawia mikono. Weigue iũndũ iria Ngai aragia. Praise the name of the Lord. Iũndũ iria Ngai ekithagia andũ. Ĩrĩa mĩtũngi ya gwĩthambĩra rĩ, ihũriai maĩ. Amen. Wakienda kuuliza swali ama kusema kuna ingine pale, wakakumbuka waliambiwa na Mary, vile atawaambia mfanye. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gwathĩkĩra Ngai, andũ a Ngai, ti ũndũ mũhũthũ. Tondũ iũndũ ingĩ gũkwĩra rĩ, watu wakikuona wataona kama wewe ni wazimu, kama ushikagi vizuri, kama uelewi vile unafanya, but kama ni Mungu amesema, hata kama watakuita mogoroki, endelea kufanya hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Wakajaza hiyo mitungi maji, hiyo ilikuwa nje. Alafu wakaambiwa choteni, pelekee yule ambaye alikuwa ni mkubwa wa hiyo harusi aoje. Wakampelekea na hawamwambii imetoka wapi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Alipoonja aliuliza, kwa nini mlitoa ile kwanza? Si hii ndio ikianzia? Na asijue mahali imetoka. Hawa watu ambao Yesu ametumia ndio wanajua tu mahali imetoka. Wakati utasikia na umtii Mungu, Bwana atukuzwe, kwa lile jambo atakalo kuambia, my friend, utapata uheri wa maisha na utaishi maisha ambayo sio mazito, kwa maana kwa kila uzito wa maisha kuna njia ya kutokea. Mnaniita? Kuna njia ya kutokea. Sasa kutii Mungu sio jambo rahisi, kusikia na kutii. Na ndiyo maana Mungu alisema, aliongea katika kitabu cha Isaiah 1 and verse number 19. Tunaweza wekewa pale na Boniface.
1 and verse number 19. Isaiah 1:19. Praise the name of the Lord. Niĩ ndĩrenda tũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre, no andũ a Ngai tatugharimu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Thĩ ĩno nĩ ĩrĩ maũndũ mega. Hii dunia ina mambo yanaitagwa mema. Bwana atukuzwe. Hii dunia kuna maisha yanaitagwa mema. Hii dunia kuna biashara zinaitagwa biashara nzuri na njema. Baba anasema ya kwamba kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kukubali na kutii. Na hili ndio jambo zito. Wakati mmoja kuna kijana alienda kwa Yesu, na Bible inasema ya kwamba akamuuliza Yesu, nifanye nini ili niwe mfuasi wako? Nataka niwe ninakufuata. Yesu akamwambia kwamba nenda uuze mali yako. Amen. Akamwambia nenda uuze mali yako upatie maskini, alafu uje unifuate. Aliambia Yesu enda. Thiĩ. Mwathani arogocwo. Area waingĩra, hiyo ni area ambayo Bwana atukuzwe. Na andũ aingĩ moranagĩrwo na Ngai kũu. Watu wengi wanapoteanwa na Mungu huko, kuambiwa ya kwamba enda ufanye jambo fulani, nenda ufanye. Siku moja Mungu alinibariki na pesa, na ni miaka ambayo imeenda, miaka mingi, miaka kama tuseme labda 17 or 16, miaka kama 16 hivi. Mungu akanibariki na pesa, na ilikuwa pesa nyingi sana kwangu. Alafu Mungu akaniambia hiyo pesa nichukue 36,000, 36,000, na nibariki kijana mmoja naye, na sio mzee, kijana. Muraigua ngiri mĩrongo igana ĩtatũ na ithathatũ. Ngai akĩnjĩra ndĩmũnengere, na nikachukua zile pesa nikampatia. Nilipompatia, hatua ile ambayo alichukua ni kubackslide. Akaenda kukunywa hizo pesa na akaenda kupiga umaraya na hizo pesa. Niliumia sana na nikaenda kwa mlima maombi. Niliuliza Mungu, Ngai, no njoe 36,000 Mwathani nengere mũndũ acoke eke ciĩko ta icio? Ndaiguire mũgambo wanjũria, ũrarutĩte kũ? Ulitoa wapi hizo pesa? Sauti ikaniambia, ni mimi nilikupatia ili umpatie. Bwana asifiwe. Na kile nilikuwa tu nataka kuona kwako ni kutii, uaminifu ulioufanya. Yakobo nakwambia chukua, peana, na ukachukua na ukapeana, kazi yako ulimaliza. Hiyo ingine ni achi. Mwathani agocwo. Haleluya. Yaani unapata ya kwamba Mungu anakuambia ufanye jambo, lakini ile jambo kuliko liwe faida ama kuliko liwe furaha kwako, linakuwa uchungu. Halo? Hebu niulizie mwenzako, ushawahi fanya jambo likabadilika kuwa machozi kwako? Mwathani arogocwo. Ũgateithia mũndũ, rĩngĩ ũkarũgama na mũndũ, ũgeka kĩũndũ kĩega, mũndũ ũcio agwĩka kĩũndũ, ũkaigua ta ũngĩingĩra karima wĩthike. Uingie kwa shimo na ujizike mwenyewe. Kwa hivyo gwathĩkĩra Ngai ti ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ. Mwathani arogocwo. Halo? Na gwathĩkĩra Ngai rĩ, nĩkuo kũrehaga kĩndũ gĩtagwo ũthingu. Kutii Mungu ndiko kunaleta utakatifu. Na watu wengi sana hutaka sana kuishi maisha ya utakatifu na kuwa watakatifu, lakini kitu kimoja kinatushinda ni kutii. Kutii. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. He mũini ũmwe etagwo Mother and Son, na Mungu alimpumzisha. Aina akauga atĩrĩrĩ, na ndĩciragia gĩtũmi kĩine rwĩmbo rũu nĩ tondũ niĩ nĩ ndwaranĩte na Ngai mĩaka ĩno, No nĩ ngorete Ngai nĩ mũritũ mũno. Mungu ni mzito na nĩ kĩriga kĩrigarũ. Halo? Ai, hebu geukia mwenzako mwambie Mungu sio rahisi, Mungu ni mzito. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ mũritũ na rĩmwe nĩ akũrigithagia ũrĩ o kũu na nĩkĩ kĩratũma maũndũ ta maya mekĩke, ũkarigwo, unashindwa nini inaendelea. Bwana asifiwe. Ĩno mĩaka ndwaranĩte na Ngai nĩ njemanĩtie na maũndũ maingĩ mũno, na nimekuja kuona ya kwamba safari hii unaweza ukaianza vizuri. Rĩ mũini oinire akiuga atĩrĩrĩ, caitani tiga gwĩtua niĩ ndirenda kĩndũ gĩaku, na korwo riũa rĩara niĩ ndingĩnyua ithima ciaku, na mĩthabibũ yaku yaciara niĩ ndikũhutia, ndĩrenda kũhĩtũka nginye harĩ Mwathi Jesũ, niĩ ndĩ mũtoria, niĩ ndĩ mũtoria, niĩ ndĩ mũtoria, nĩ ũndũ wa kwendwo nĩ Jesũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ta nĩ tũine nawe rĩngĩ kĩri wacha hiyo. Caitani tiga gwĩtua korenda kĩndũ gĩake. Amen. Arauga atĩrĩ, caitani tiga gwĩtua niĩ ndirenda kĩndũ gĩaku, na korwo riũa rĩara niĩ ndingĩnyua ithima ciaku, na mĩthabibũ yaku yaciara niĩ ndikũhutia. Mwathani arogocwo. Mi nafikiria mother and son, kuna wakati alikuwa anapitia hali ngumu, lakini kuna watu walikuwa wanamwambia si ufanye hivi, hii mambo iwe sawa. Mũraigua? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũragera mathĩna-inĩ kwĩ ngoma ingĩ ciĩyumĩragia ihana anja cia maũndũ marĩa tũbataraga. Unajua kuna maombi unaweza omba, shetani ajibu, ufikiria ni Mungu amejibu. Tumsifu Yesu Kristo. Unakosa pesa za nyumba, mtu anakuja anakuambia kwamba na mimi nilipe nyumba. Praise the name of the Lord. Gile anakuambia na mimi nifanye hivi. Yaani unapata ya kwamba kuna mambo yanajitokeza. Sasa huyu anasema ya kwamba hata kama alikuwa na kiu sana, anaambia shetani, vizima vyako sitakunywa maji. Ngũhĩtũka na nyota yakwa, Mwathani arogocwo. Ngũtuĩkania na nyota yakwa ma nginya nginyĩre gĩthima gĩakwa. Mwathani arotũgĩra. Akauga atĩ ona mĩthabibũ yaku yaciara. Nilikuwa nafikiria kwamba kwa shetani matunda ilikuwa imejaa, yaani imezaa, imeiva mpaka inajiangusha chini, lakini kwa Mungu ndio miti iko green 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 green. Amen. Na yeye anasikia kukula matunda. No mother and son yogaga atĩrĩ, ona mĩthabibũ yaku yaciara niĩ ma ndikũhutia. Amen. Ngũmĩhĩtũka thiĩ nginya harĩ Mwathi Jesu. Wapendwa, kutii sio jambo rahisi. Amen. Kuweza kuachilia mambo sio jambo rahisi. Kukaa ukimngojea Jehova sio jambo rahisi. Na hili ndilo limeshinda watu wengi, lakini ni ombi langu ya kwamba Mungu akakuwezeshe. Ngai atuhotithie tondu ti ũndũ mũhũthũ. Mwathani arogocwo. Na vitu zingine Mungu atatuitisha sio rahisi. Kuna mhubiri rafiki yangu akapeleka watoto wake shule za bei kali, shule nzuri, maana ameinuliwa, ni ya kibishop. Wakati aliwapeleka, mtoto wake akawa hafanyi vizuri kwa shule. Amen. Na akaitwa na mwalimu mkuu. Wakati alifika kwa mwalimu mkuu, eti mwalimu mkuu alimwambia hawa watoto wengi walikuwa kama mtoto huyu wako, hawakuwa wanafanya vizuri, lakini kuna pasta fulani ambaye kanisa lake najua mahali lipo, lakini sikumbuki jina yake. Na hawa wazazi walipeleka watoto huko na wakatoa sacrifice, akawaombea na watoto akili zikafunguka na wanafanya vizuri. Bwana atukuzwe. Kaambia yule pasta, unaweza ukachukua mtoto wako Na mpeleke kwa hiyo chachi, akamwelezea mahali hiyo chachi iko. Bwana asifiwe. Lakini akamwambia pasta hamjui. Ni mwokoaria. Pastor, amen. Imagine pastor mwenye alikuwa anaambiwa ni yeye. Kanisa lenye alikuwa anaelezewa ni lake. Mahali watu walitoa sacrifice, watoto wao wakasaidika ni kwake, na ni yeye aliwawekelea mikono. Lakini kwa sababu yeye ni pasta, kazi yake ni kuombea wale wengine na kuwekelea wale wengine mikono. Hakumbuki yeye anafaa kutoa sacrifice na kuombea hata watoto wake pia. Amen. Anasema ya kwamba aliharakisha ndio waachane na huyu pasta, mwalimu kabla hakuja kuja mtu mwingine labda amuulize hiyo kanisa unaweza kumbuka ni ya nani? Amwambie hata hiyo kanisa si mwenyewe. Bwana asifiwe. Eti aliharakisha sana ndio watoke haraka, wakatoka. Wakati walitoka, anasema ya kwamba alienda akahaibika sana, kama yeye ndiye anasaidia watu na yeye ndiye maisha yake yako hivyo na watoto wake. Ndio aliuliza Mungu, Mungu unataka namna gani? Mungu akamwambia, nataka unipe moja ya gari zako na mimi nifungue akili ya watoto wako. Kaambia Mungu, hili jambo ni zito. Gari. Praise the name of the Lord. Mungu akamwambia, yes, nataka moja ya gari yako, na gari zake ni zile kubwa, zile nimwe makari mamete magari manono. Hiyo ndiyo Mungu alimuitisha. Sasa alikuwa anauliza Mungu, Mungu, hakuna kitu ingine unaweza itisha? Praise the name of the Lord. Kutii Mungu. Anasema ya kwamba wakati alichukua lile gari na akaweza kulipeleka mahali Mungu alimwambia apeane, hiyo tamu ingine mtoto wake akarudi namba 1. Praise the name of the Lord. Aliporudi shule aliitwa tena na mwalimu, akamuuliza kwani ulienda? Akamwambia nilienda na mimi nikatoa na pasta akaniombea, lakini ni yeye mtoto wake akawa sawa. Praise the name of the Lord. Sasa wapendwa, shida ile kubwa ni kile Mungu ataitisha na kile Mungu anaweza akaitisha. Praise the name of the Lord. Ndiye kana wewe maana unapotembea na huyu Mungu ataenda akiitisha. Halo, ni kama vile naambiaga watu, mimi naambiaga watu sina shida, twende kwenu tukaombe, kwenu ushago, lakini make sure jiani, haleluya, Mwathani agocwo. Kama tunaenda Murang'a, twakinya harĩa Kaharati, si mnaona vile watu wa Kaharati wanafanya marĩ ũtugi mũingĩ mũno makĩendaga kaũndũ, unaletewa mandizi nini na nini, unaletewa. Tukiwa na wewe ninunulie mandizi. Amen. Nifurahishe kwenye safari. Tukifika na hapo ninunulie kayoga. Kama tunapita hii tukifika pale inaitwa nini Deremonte. Amen. Inaitwa nini? Pale Blockpost hapo hivyo. Amen. Ninunulie kijuisi tukienda na huko. Geria safari ile. Huyu naye Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa safari kuna vitu ataenda akikuitisha. To Ngai athiaga akĩrĩaga. Hata alipofika kwa Ibrahimu si alikula kwanza? Alikula akashiba. Aliposhiba akaachia malaika kazi. Yeye akarudi mbinguni. Malaika ndio walienda Sodom. Lakini Mungu alirudi mbinguni, lakini alikula. Ngai nĩarĩaga. Mwathani arogocwo. Ngai nĩarĩaga. Tumsifu Yesu Kristo. Na ukiwa na Mungu, ukiwa unatembea na Mungu, lazima uwe na vitu Mungu ataenda akikula. Caria na ũcio ũngĩ ũmwĩre etha tũindo Ngai angĩrĩa. Tafuta kitu Mungu anaweza kula bwana. Amen. No nginya wethe tũindo Ngai angĩka atĩa? Angĩthiĩ akĩrĩaga. Na ũririkane Ngai ndarĩaga mĩtungo. Amen. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alifanya nini? Aliitisha ng'ombe. Na akaitisha, akaambia naye Sara apike githeri. Eh? Aliambia Sara apike nini? Moshe? Aruge kĩ? Apike mikate. Mungu anakulanga chapo.
Na nyama. Ũngĩenda gũtwarana na Ngai no nginya wĩbange na capo na kĩ. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rĩ, andũ a Ngai, na nĩgetha tũkinye kwenye uheri wa maisha yetu lazima tujiandae, maana ataitisha na sisi tuachilie, ndio tuweze kufika kule tunaenda. Haleluya. Ngai nĩ Ngai wa magongona. Lazima uwe mtu wa sacrifice na uache kusikiza vile watu wanasema juu ya sacrifice, eti ya kwamba watumishi wanaitisha ũcio no mbeca etagia. Ngai mũtingĩtwarana wĩ mũthĩni na ũtarĩ na kĩndũ, na nĩkĩo etaga athĩni amarathime magĩe na kĩndũ mahote gũtwarana. Nĩ ũranyita? Na Bible yuga even hata wakati Yesu alikuja alisema mission kubwa ile amepewa ni ahubirie maskini habari njema ili watoke kwa umaskini. Wapendwa, hata wewe wakati una serve God, unajua wakati ambao uko broke, wakati hauna chochote, ona wewe ndũkenaga. Ta njĩrai andũ a Ngai, ona tũngĩkĩaga rĩ, ngari ta ici tũngĩkĩra betũrũ nakĩ? Nĩwona Ngai ndarenda ũthĩne, no nginya akũhe nĩgetha ũhote gwĩkĩra ngari betũrũ. No nginya Ngai akũrathime nĩgetha rĩrĩa onawe ũratua kũrĩa ũkarĩa kĩndũ kĩega, tondũ mũndũ ũrĩte kĩndũ kĩega arotaga kĩroto kĩega. Mwathani arogocwo. Ũngĩona ũkĩgio mũno nĩ iroto njũru, rora kĩrĩa ũreka atĩa ũrarĩa. Bwana asifiwe. Kuna chakula zingine zinakuwaga connected na mademon, yani zina ndoto zingine mbaya. Amen. Ta nĩ ũrĩrĩa wega we kĩndũ special ũcoke ũkome wone ona ũrĩa ũkarota. Ndũngĩrota na mapepo. Halo? Tondũ warĩa ta Ngai. Amen. Kwanja irio ciaku ingĩkorwo cina nyama na hakorwo hena gacabaci ma ndũngĩrota ũru wakĩrĩa ta Ngai. Umekula kama Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu mapenzi yake ni kutubariki, tutoke kwenye kufinyika, tutoke kwenye ufukara, tutoke kwenye umaskini. Na ndio maana anasema ya kwamba mnaponisikia na kunitii, haleluya, indo iria njega na kĩo ningĩ kiugaga thĩinĩ wa Deuteronomy, sijui ama ni 8:15, inasema ya kwamba nĩniĩ ndĩmũheaga hinya, haleluya, wa gũthondeka ũtonga, nĩgetha mwarĩkia gũtonga rĩ, njige covenant na inyuĩ. Nĩ ũraigua? Ngai ndaigaga covenant na mũthĩni, ndaigaga covenant na mũndũ ũtarĩ kanyamũ, tondũ Ngai no agũtũme Kĩambu, mathĩna maku namo magwĩte Gĩthumo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kuna mtu anasaidika hapa? Kama unasikia neno linakugusa, sema amen. Sema na nguvu. Haleluya. Ũguo gwathĩkĩra Ngai, gũtwarana na Ngai, wapendwa, ti ũndũ mũhũthũ, no no nginya twĩrutanĩrie. Ngai we gũthiĩ agĩtagia, Ngai we gũthiĩ akĩrĩaga. Mwathani arogocwo. Pastor Ben anajua. Juzi tulikuwa na yeye hapa. Mimi nimeenda kupiga magoti niombe kwa nyumba saa 5 ya usiku. Hoe nĩgetha ngome. Kupiga magoti, kwanza nilichukua pilo nikaiweka hapo, nikapiga magoti niombe. Wakati mnaendelea na maombi, Mungu akanikuta. Akaniuliza, Muiruri. Amen. Muiruri. Halo? Si unibariki, si unipatie tu kale kaploti uko nako. Kotagie kaploti karĩa ũkoragwo nako hana. Na nĩ aranjĩra nginya nĩ ha. He kaploti. Na niĩ ndĩrahoya mahoya ma gũkoma. Ninaomba maombi nilale. Siko pale kwa ajili ya giving. Kwanza ni usiku. Mungu akaninenea, akaniambia kwamba Muiruri, nataka hiyo plot. Na hiyo plot already nimemwaga material. Nataka kujenga. Halo? Nimeifence, nimefanya kila kitu. Ngai akĩnyumĩra ũtukũ thaa 5. Akĩnjĩra kaburoti kau Muiruri nĩndakenda. Mwathani arogocwo. Huyu Mungu.
Mgeukie mwenzako mwambie huyu Mungu. Bwana asifiwe. Niliamuka nikasikia kiondo, nikasikia machozi imeanza kutiririka. Naye Mama Esther alikuwa kwa table. Amen. Na kwa sababu sitaki aone ninalia, Bwana asifiwe, na sitaki ajue kile kinaendelea, maana bado tunaongea. Bado tunaongea nione kama Mungu anaweza akachange. Amen. No menya ni wega ko gwĩtagwo atĩa? Bwana asifiwe. Kwarangia nake wone kana hihi no acenjie kaũndũ kau, tondũ ti ũndũ mũhũthũ harĩ niĩ. Si jambo rahisi kwangu na si jambo rahisi hata kuambia mke wangu. Amen. Lakini tulipokuwa tunaongea na Mungu, Mungu akaniambia, Mûirûrî, si kuna wakati uliniomba ukaniambia kwamba kama ungekuwa na mchanga ungenipatia. Sasa nipatie hii. Bwana asifiwe. Na koja tĩri ũrĩa Ngai aranjĩra ndĩmũne rĩ, ni urithi wangu ule nilipewa na baba yangu, na ndipo nimepanga kujenga. Mungu akaniambia nipe, patie. Bwana asifiwe. Niliamka sasa, tukijadiliana na Mungu ikawa saa 5:30, tunajadiliana tu, bado ninalia, bado namwambia Mungu nitasema nini, nitafanya nini. Mungu akaniambia kwamba Mûirûrî, uliniambia unaweza. Bwana asifiwe. Halo, ngĩmwĩra Mwathani, nĩndatua matua, kama ndivyo unataka, nimeamua na nimeachilia. Kaniambia ili nijue umeachilia, nataka utafute. Aliniambia watu wawili, Boro John ama Pastor Ben, umwambie vile nimekwambia. Usiku huo, Bwana asifiwe, nikavaa viatu, nikajiandaa, nikatoka. Kutoka tondũ ndikũhũrĩra thimũ nyũmba, mama ndakai. Mama ndakai, unajua kuna mambo Mungu anaweza kukuambia kama Ibrahimu. Na sijui kana kwamba unajua hili tendo la Ibrahimu la kwenda kumtoa mtoto wake kafara na hakuambia bibi yake lilileta shida mpaka wakaachana na Sara. Ushaijua? Amen. Lilileta shida. Sara alitoka kwa Ibrahimu na akarudi kwao. Na Sara hata alikufia kwao. We hamwe. Ambia Mungu, ambia mwenzako huyu Mungu. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ no agwĩkithie iũndũ, my friend. Nginya onawe werora ũguo ũkona, nginya ona andũ makũrora makona ũyũ ndarĩ sawa. Nilipigia Pastor Ben akawa mteja. Nikapigia Boro John, hachukuagi simu usiku. Boro John akikuchukulia simu usiku, ũthage ũthi gĩkĩ kĩa milioni. Amen. Okorwo ndũkanya kanya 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 utakula. Nikampigia simu hakuchukua. Nikapigia Pastor Ben naye alikuwa mteja. Ngĩra Ngai nĩwona. Nĩwona Mwathani? Ũguo tiwe kwara, tiwe kwaragia. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo ndĩramwarĩria ũguo rĩ, rĩu ndĩ ngari-inĩ nĩ gũka, ndĩroka na gũkũ kanitha-inĩ, tondũ rĩu ndauma nyũmba na ndikara hau parking, rĩu ngĩũka na gũkũ kanitha-inĩ, ngĩũka haha kĩgongona-inĩ, ngĩra Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho, onokorwo nĩ ngũiguĩte mũgambo, tondũ ndaga Mbũrũ John na nĩ ndaga Pastor Ben, nĩ ndetĩkia Mwathani ũhoro ũcio, no ũkorwo nĩ niĩ ngwĩĩraga. Haleluya. Ngĩigua mũgambo wanjĩra gĩthiĩ wabici. Ndatigĩte thimũ wabici, mangĩkora Pastor Ben akĩhũra thaa 6 cia ũtukũ. Onawe Pastor Ben nĩ kũ warĩ? Saa 6 ya usiku anapiga simu. Bwana asifiwe. Nikachukua simu nikamwambia Pastor, nilikuwa ninakutafuta. Kaniambia nilikuwa nimezima simu lakini nimefungulia. Nimefungulia. Haleluya. Kamwambia geuke. Akakuja, tukaingia kwa ofisi tukaongea na nikamwambia vile Mungu ameniambia. Kamwambia nishaachilia. Praise the name of the Lord. Tukaomba na Pastor Ben. Tulikuwa tunatoka hapa saa 8 ya usiku. Haleluya. Ũyũ Ngai gũtwarana nake ti ũndũ mũhũthũ. Na njĩra-inĩ kwĩ maũndũ egũthiĩ agĩgwĩkithagia. Rĩu ndamũririe atĩrĩ, Ngai na nĩ ũĩ igai rĩrĩ rĩa baba, ngwĩka atĩa? Ngai akĩnjĩra mũgũnda ũcio ngwenda ũnyite wĩke ũndũ fulani, no nĩ ngwenda baba wanyu ũkamũhe ngiri mĩrongo igana ĩtano. Ngai na ari igũrũ rĩa mami, ari igũrũ rĩao, Tondũ nĩwe waheire mũgũnda. Bwana asifiwe. Rĩu naniĩ rĩ, ndĩ njĩra-inĩ ngĩra Ngai, korwo mami ndarĩ ho, baba ndangĩanyonire. Ekũrĩa thate, mami arĩe kĩbaũ. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Nĩ mũranyita andũ a Ngai? Na Pastor Steve ni mshuhuda. Si tulipeleka 20 bob na wewe, 20,000 na wewe. Amen. Twatwarĩire ngiri 20 mami na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Steve. Na ngĩra Pastor Steve tondũ ndĩmũhithũragĩria thiri imwe ũrĩa Ngai anjĩra. Ngĩcoka ngĩra Mama Esther. Tondũ ndĩramenya rĩu nĩ ikinyire kwĩ Ngai ndangĩgĩra. Ona angĩgũrũkia ndangĩgĩ. Nĩ ithire. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra nĩ ũrarĩ na mũgũnda no rĩu ndũrĩ. Mũgũnda namba cigana ũna tondũ ndikĩrĩ ũmwe. Ngai no akĩhete kangĩ. Mwathani agocwo. Ngĩmwĩra mũgũnda namba cigana ũna Ngai nĩ aretirie. Akĩnjĩra gĩkorwo nĩ Ngai ũretirie rĩ, niĩ ndirĩ na thĩ tondũ ũcio nowe mũtũhei na nowe ũgũtũhe. Njĩra-inĩ kwĩ maũndũ Ngai egũthiĩ agĩkwĩra. Na mangĩ mũndũ wa Ngai no makorwo marĩ maritũ na marĩ na ruo, no ndũkagĩe na thĩna. Do it, tondũ nĩ aramenya ũrĩa egwĩka nawe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wapendwa, kama tutasikia, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Nĩndĩramenya siko mbali na kuanza kukula mema ya nchi. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo wapendwa, tutii na tusikie Mungu na tufanye vile anatuambia na tuachane na watu. Wakati huu nikimaliza, injili imeharibiwa na watu wengine ambao waliingia kwa ministry ambao hawakuwa na mwito wa Mungu na wameharibu injili kwa njia kubwa sana. Usiwaangalie, muangalie Jehova. Praise the name of the Lord. Jambo lingine, sikiza vile Mungu anavyokuambia. Maana Mungu alimwambia Ibrahimu, nataka unitolee, lakini nitakuonyesha mlima wa kutolea. Amen. Kama Mungu atakwambia utoe, atakuonyesha mlima wa kutoa. Kama Mungu atakwambia enda, atakwambia ni wapi utaenda. Sikiza Mungu na mambo yako yatakuwa sawa. Amen. Unaweza ukainamisha uso wako ujiombee, na mimi nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu ya ujumbe huu. Yeyote utakayefikia huu ujumbe, ninaomba ya kwamba akachukue hatua. Na Baba, hatua atakayoichukua ukaweze kumfaidi na kumsaidia katika maisha yake. Baba, unatuambia tutii, tukusikie na tutii, na tunapotii utayatenda mambo ya ajabu. Bwana, tenda kwa watu wako. Asante kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.